Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, mambo yanazidi kwenda poa, mambo yanazidi kwenda fresh sana, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe kuendelea kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na masuala ya wasanii wa Bongo TZ na Afrika nzima kwa ujumla. So this time bwana, ni kuhusiana na Baba Levo. Baba Levo ambaye yupo chini ya Wasafi ama lebo ya Wasafi, ni chawa wa Diamond Platnumz na amekuwa banned sana na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sasa. Sasa ishu kubwa bwana ni kuhusiana na kauli aliyoizungumza leo Baba Levo. Ikumbuke kwanza hapo awali alikuwa na ugomvi na kutokuelewana na Harmonize kwa sababu ya baada ya Harmonize kutoka, yes, kwenye Wasafi na kuwa na ugomvi na Diamond Platnumz. So Baba Levo alikuwa anamaanisha maana kusema kwamba ugomvi wa Diamond Platnumz ni ugomvi wake yote anagombana na Platnumz, basi anagombana na Baba Levo, na alikuwa akimponda sana huyu Harmonize. So this time bwana, tujajua kitu gani kimetokea kwa upande wa Baba Levo, lakini imeonekana sana akisimama na kuongea ukweli kuhusiana na Harmonize na kumtetea na kusema vitu mbalimbali kuhusiana na Harmonize. So ikumbuka kwamba kuhusiana na ile tuzo Harmonize ya ile tuzo kuhusiana na tuzo ya TMA, Baba Levo aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba nani Harmonize ni msanii ambaye ameweza kutoa hiti nyingi zaidi kuliko wasanii wengine wote hapa Tanzania. So this time Baba Levo akawa na mkanya ama anamwambia Rayvanny kwa sababu kuna bifu hapa katikati limetokea kuhusiana na Rayvanny na Harmonize la ushindani fulani, lakini Baba Levo amefunguka na kusema kwamba Rayvanny, kwamba wewe bado ni mtoto mdogo sana kwa Harmonize, humwezi hata ujaribu ufanyeje vyovyote vile humwezi, kwa sababu jamaa anatoa hits, Rayvanny unatoa pambio. Ndicho kitu alichofunguka Baba Levo kwamba Rayvanny anatoa pambio, alafu yes, mtu mzima Harmonize anatoa hit song kweli kweli. So kupambana na Harmonize kwa Rayvanny bado atulie, ajipange, atafute namna nyingine, lakini hawezi kupambana na Harmonize mtu mzima kwa sababu Harmonize yuko vizuri. Yes, ni kwamba ndio msanii pekee Tanzania anayeogopwa sana kwa this time na kwa kipindi hiki.